Ambapo Rais Uhuru Kenyatta amewahakikishia wawekezaji kote ulimwenguni kwamba Kenya ni salama kwa wawekezaji. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya kitaifa kwenye maonyesho yanayoendelea Dubai Expo 2020, Rais Kenyatta alisema serikali imeweka mpangilio wa kisheria kuhusu uwekezaji unaohakikisha wawekezaji wanalindwa kuambatana na viwango vya kimataifa, ikiwemo haki ya kulindwa kwa mali zao.
Uhuru Kenyatta amesema Kenya inafurahia udhabiti wa kiuchumi na kisiasa, mazingira yaliyobadilika ya kiuchumi, soko kubwa la bidhaa na huduma tofauti, wafanyikazi vijana na wenye maarifa na pia muundo msingi wa kisasa, yote ambayo yameiweka Kenya katika nafasi bora zaidi kwa makampuni ya kimataifa kuwekeza.
That Kenya is open, that Kenya is safe, that Kenya looks forward to your business, to your partnership. The legal framework for investment provides adequate investor protection in line with most international standards, including safeguards to property rights.
Rais alisema Kenya imemakinika kujenga urafiki wa kibiashara na Baraza la Mataifa ya Ghuba na mataifa mengine yanayoshiriki maonyesho hayo ya Expo 2020 Dubai na pia kuvutia wawekezaji wapya na watalii.
And I thank the government of Dubai for your great hospitality, and I look forward to a much deepened partnership between our two countries.
Rais alielezea matumaini yake kwamba Kenya ikiwa na uwezo mkubwa wa kiuchumi na kitovu cha biashara kinachohudumia mataifa 11 yasiyo na bandari katika kanda ya Afrika Mashariki na Kati, ipo katika nafasi bora ya kupanua kiwango cha biashara na kiuchumi kwa manufaa ya raia wake.
Kenya's Vision 2030 aims to transform our country into a newly industrializing middle-income country, providing a high quality of life to all our citizens by 2030 in a clean and secure environment.
Milki ya Kiarabu imeunga mkono mashauriano yanaendelea ya kubuni mpangilio wa ushirikiano katika nyanja mbalimbali ikiwemo uzalishaji chakula, miundo msingi miongoni mwa nyingine.